Hiyo haikubaliki. Lingine, tumeelezewa habari ya zahanati pale kwamba zilikuja milioni 50, tena maelekezo ya chama, tunaambiwa zimepakwa rangi tu pale. Kamanda wa TAKUKURU, fuatilia wahusika wote walioshiriki, wahusika wote walioshiriki, hata kama walishahama hawako hapa, kule kule waliko, chunguza, fungulia mashtaka, na wakishabainika wanahatia wafukuzwe. Wafuatilie wote waliohusika na shughuli ya ujenzi wa zahanati popote pale walipo. Hatuwezi tukawa na utaratibu watu wana uhitaji wa zahanati, fedha imeshakuja ipakwe pake rangi. Nimetoka pale tena nimetoa maelekezo hayo hayo. Fedha ilikuja ya majengo mengi, ukatumika utaratibu, gharama sijui zimeendaje, imeenda hapa na hapa. Nimesema na kwenyewe pafanyike uchunguzi na nipate taarifa ya uchunguzi, na hata hapa ifuatiliwe hiyo fedha imetumikaje, hiyo milioni 50 ifuatiliwe imetumikaje. Nimefika pale jana Handeni, naambiwa kwenye VETA, wakati Tanga hapa kuna viwanda vitatu vya simenti, simenti imeenda kununuliwa Mbeya, na baadaye tuambiwe gharama zilikuwa kubwa. Mifuko 1295 imeganda. Na nimepata taarifa zingine kule Njombe. Njombe ni mwendo wa kwenda kwa mguu kwenye kiwanda cha Mbeya, na kwenyewe simenti imeenda kununuliwa Dar es Salaam. Watu kutengeneza vichaka vya upigaji. Sasa nimeelekeza zifanyike chunguzi pale, na kishaipokea ile taarifa nikajiridhisha na kilichofanyika. Hapo watakutana na fyekeo la chuma. Tunataka watu wanufaike na rasilimali. Tunataka jitihada anazofanya Mheshimiwa Rais watu wazione, zisineemeshe wachache. Kwa hiyo haya tumeyachukua na tunayafanyia kazi. Nipongeze jitihada za mradi huu. Mheshimiwa Waziri ametangulia kwenye mradi mwingine, Mheshimiwa Waziri wa Maji. Nipongeze kwa jitihada za mradi huu. Ndani ya mwezi mmoja wakamilishe sehemu iliyosalia na wazingatie mahitaji ya sekta mtambuka kama ambavyo tumetoka kuelezewa. Kwenye mifugo, mifugo ipate maji, kwenye kilimo wakulima wapate maji, na matumizi ya majumbani hivyo hivyo, na nyongeza uvuvi kama ambavyo tumetoka kukumbuka. Kwa hiyo ndugu zangu, la barabara Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa. Nimesema tunaweka kipaumbele kwenye miradi ambayo inaendelea. Kuna kilomita ambazo tayari zina wakandarasi. Nimesema zile zinazoendelea wamharakishe mkandarasi amalizie ile barabara. Lakini tuna kipengele ambacho mkandarasi amesha saini ila hajapata fedha. Nimemwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha wahakikishe fedha za malipo ya awali kwenye miradi ambayo imeshasainiwa zipatikane. Nimewaambia zinapatikana wapi? Kateni matumizi mengine mengine yale, chai, sijui kutumiana maua, sijui diary, safari, magari, kateni. Tuzipeleke kwenye barabara, wananchi wapitishe mazao. Na tumekubaliana hilo mnalifanya, harakisheni kabla hatujaenda kwenye bunge la bajeti. Wakandarasi ambao wamesha saini mikataba wapate fedha za awali, waendelee na ujenzi wa miradi ya maendeleo. Na tumesema ikishajengwa hii barabara ambayo wakandarasi wako site, watakapokuwa wanatangaza ile inayofuata, waitangaze kipengele hicho chote kilichosalia, kipande chote kilichosalia mpaka makao makuu yetu ya wilaya. Hii kilomita 63 hii ni jambo la kuianisha maendeleo kila eneo, kila Watanzania waonje keki ya taifa hili. Kuna maeneo mengine walishaizoea lami hata mpaka wanabadilisha kama koti. Sasa lazima tupeleke na maeneo ambayo hayajaonja lami. Lakini wengine nimeelekeza hospitali yetu pale Iwe na hadhi ya hospitali ya mkoa. Kwa umbali wa hospitali iliyoko hapa Kilindi kwenda hospitali ya mkoa, hii hapa tuitengeneze iwe na hadhi ya hospitali ya mkoa. Kwa hiyo yale mahitaji ambayo yapo kwenye hospitali za mkoa yote tuweke kwenye malengo hapa, kwenye lengo yawe kwenye hospitali hii hapa. Na bahati nzuri sana mpaka hapa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amewekeza fedha pale, nimeona vitengo vyote vya muhimu viko pale. Kwa hiyo tuendelee kui-upgrade. Mganga mkuu, unajua hadhi, unajua standard za hospitali ya mkoa, tuitengeneze kwa viwango hivyo. Mengine, Mheshimiwa mbunge mnaye, mbunge makini kabisa hapa, ameongea kwa kifupi kwa sababu tuna ziara ndefu. Tukitoka hapa tunaenda Korogwe, tukitoka Korogwe tunaenda Tanga. Ameongea kwa kifupi, lakini yale ambayo ameniambia mimi, tumekutana Dodoma, tumekutana hapa Kilindi, na tukiwa Dodoma alisema nije mpaka Kilindi, nilale Kilindi, na mheshimiwa nimeshatimiza ahadi hiyo na nimepapenda sana, na mimi nitafutieni sehemu ya malisho. Ni wewe kabisa. Hii ni mara ya tatu hii. Hii ni mara ya tatu hii napewa hii zawadi. Zawadi ya kuwa hii mara ya tatu hii. Nilipokuwa sekondari nilikuwa nachunga mfululizo. Nilipomaliza kidato cha 4 nikawa nachunga mfululizo, nachunga mfululizo. Masai moja akapenda sana ninavyochunga. Hii kijana hii morani inachunga kila leo hii, nitaipa binti yangu. Nikapewa binti, lakini sasa nikaenda shule. Ashenale. Achetokolo. Siku nyingine nikaenda kutatua mzozo kule, nikapewa ng'ombe 8 na mke, na yeye bado sijamchukua. Na leo hii mmenipa zawadi wana Kilindi, nashukuruni sana. Mheshimiwa, nashukuru sana. Nilitaka kusemaje? Nilitaka kusema mna mbunge makini. Hata kama mtu ambaye yuko na hoja hapa, fikisheni kwa mbunge, fikisheni kwa mkuu wa wilaya, fikisheni kwa mkuu wa mkoa, mtazipata. Mheshimiwa mbunge tuko naye kila wakati. Huyu ni mtoto wa chama, huyu ni mtoto wa serikali. Mna mbunge makini. Na nimekuwa nikisema hata maeneo mengine, mbunge anayeenda kwa mguu tu anaonana na waziri mkuu, shida zenu zinafika haraka. Ndio. Sio unakuwa na mbunge hana hata namba ya mkuu wa wilaya, atakusaidiaje? Huyu hapa anatembea kwa mguu anaenda mpaka Ikulu. Na ni mbunge anayefuatilia kweli kweli. Hapa mawaziri wote tuliokuja, hakuna waziri ambaye mbunge wenu hajaenda kumuona kwa ajili ya jambo la hapa. Ndio. Yaani kitochi ni tochi kweli kweli. Akaamua kuchukua mpaka na mwili wa Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa mbunge, hizi hoja zingine ambazo itatokea hatujaziongelea zote. Bado tupo na tutakuwa wote kwenye majumuisho, zile zitakazokuwa zimekuja za nyongeza utatuelezea tena pale, ili niwatoe hofu wananchi wa kwa Maligwa na wananchi wa Kilindi kwa ujumla kwamba hoja zenu tumezipokea. Niwaombe hizi ambazo tumesema tunaenda kuzifanyia kazi, tuachieni tukazifanyie kazi, msichukue sheria mkononi. Nyie ni ndugu. Niwatakie kila laheri, na kwa wale wanaoenda kwenye mwezi mtukufu niwatakie kila laheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asanteni sana na Mungu.